Finally, a video showing the man accused of unaliving a GSU officer belonging to the elite G Company who was manning State House's Gate D. This is the man, and thank you so much NTV for this video. This was during his arrest. Unfortunately, bado hatujajua jina yake. Pengine kuna mtu anamjua hapo kwa comments, you can help identify him. But ndio huyu hapo. That is the guy who committed that heinous act.
Mgomo huu wa madaktari katika kaunti ya Kiambu
Hiyo kifo ni ya nini? Polisi wa GSU.
ya 138.
GSU. Na mimi nilitrainiwa na GSU by the way, Magadi. Polisi wa GSU amepigwa mshale karibu na State House. Haya.
Hata hivyo, madaktari walifurushwa na wafuasi wa gavana Kimani Wamatangi walikuandamana hadi afisi yake kutaka kupata sikio.
Amepigwa mshale akaenda karibu na State House.
Hapo jana gavana Wamatangi alisema yake haiugui kiafya.
State, you know, see State House. Hey. Unajua ni sababu hiyo si mambo ya kucheka, ya kifo si ya kucheka, lakini hiyo ni ya maajabu ya Musa. Ukistaajabu ya Firauni utaona hata ya Herode. He, todo.
Huku serikali ya kaunti ya Kiambu ikiendelea kusisitiza hakuna mgomo wowote unaoendelea.
But this count is funny. Tap tap follow. Thank you.
Helen Aura, NTV.
Hapo State House Gate D, mwana GSU ameuliwa na mzee fulani wa 53 years. Yeah, amesema ametumwa na shetani, I think, to kill that particular GSU, ama sijui alikuwa ametumwa kwa nani huyo mtu ama huyo mwana GSU. Very sad evening. And what I've learned, ni lazima tukue alert juu I think huyo GSU akuwa anafikiria huyo mtu anaweza fanya kitu kama hiyo. Yeah, hata wewe ukitembea kwa barabara unakuwa tu alert juu next person na wewe tu assume tu ni mwenda wazimu. Don't trust anyone. Anyway guys, come shop with us and enjoy great offers. We do delivery countrywide. Laptops tuko nazo kwa wingi. We are clearing the current stock tuweze kuleta zingine. Bye.